Bado narudia tena, ukimwona mwana CCM anatamka maneno makali, mazito, mabaya kwa kiongozi wa chama aliyopo madarakani au kwa kukosoa mfumo wa ubadilishanaji wa mamlaka na madaraka ndani ya chama, huyo atakuwa amebebwa zaidi ya wanaharakati kuliko kubebwa na wana siasa. Hawa ndio watu ambao wanatupa shida kuto kutambua siasa. Na kundi hili watu wengi wanaowatumia, kundi kubwa wanalolitumia ni la vijana ambao hawana historia ya kutosha ya kisiasa ya nchi yetu. Vijana. Na hata unapoingia kwenye mitandao ukaangalia ni kina nani wanasapoti kwa comment kwenye mazungumzo ya hawa wanaojiita wanasiasa, wanaharakati, ima wako ndani ya chama au wako nje ya CCM, wengi wao ni vijana ambao wengi wao ni under 30, wako chini ya umri wa miaka 30, ambao kundi kubwa la hawa hawana historia nzuri ya kisiasa ya nchi yetu. Na lau wangejua historia nzuri ya kisiasa ya nchi yetu, basi wangejifunza vitu vingi sana kwenye mazungumzo ya hawa wanaojiita wanaharakati ambao wao wanakosoa kila kitu.